Mapinduzi CCM, mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa, wataalamu kutoka manispaa yetu ya Ubungo, ndugu wananchi, habari ya muda huu, wakubwa shikamoni. Ndugu zangu wananchi, tumepata ugeni mkubwa sana wa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya leo kuja kutusikiliza wananchi wa kata ya Msigani, kusikiliza changamoto ambazo zipo kwenye kata, pia kuibua kero ambazo zipo. Ndugu wananchi, leo mseme ya kwenu yote, hata kama mheshimiwa diwani ana mapungufu mumweleze mkuu wa wilaya leo, msifiche jambo lolote kumwambia mheshimiwa DC.
Mkuu wenu wa wilaya niliona ni vyema tukutane tuzungumze wananchi wa wilaya ya Ubungo kupitia kata hii ya Msigani. Nimeanza ziara ya kikazi tangu nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais kufanya kazi na nyinyi kama mwakilishi wake hapa kwa jukumu kubwa la kuwatumikieni, kuwahudumieni na kwa niaba yake kusimamia yale yote ambayo ungependa yafanyike kwa maslahi mapana ya nchi yetu katika eneo hili la Ubungo. Kwa hiyo nimefanya ziara tarafa ya Magomeni, nimemaliza, na nimeanza ziara ya tarafa ya Kibamba, nimeanza jana na leo tuko kata ya pili, na Mungu akitubariki uzima na kibali tutaendelea kumalizia kata zinazofuata. Pamoja na kwamba hii ndio ziara rasmi ya kikazi, lakini nimekuwa nikipita kwenye maeneo yenu kwa shughuli mbalimbali. Yako maeneo ambayo nimepita kwa maana ya changamoto za mtu mmoja mmoja, kuna maeneo nimepita kwa maana ya mialiko ya shughuli za watu na taasisi, na kuna maeneo nimepita kwa sababu ya dharura mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea, na kwa mamlaka yangu kama mkuu wa wilaya zimenihitaji nishiriki katika maeneo hayo. Lakini leo ndio ziara rasmi hasa katika kata hii ya Msigani, na nichukue fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Diwani na ODC kwa makaribisho mazuri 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 sana ya ziara hii. Ndugu zangu wananchi wa Msigani, nianze kwa kujitambulisha kwenu. Mimi naitwa Kheri Dennis James, mkuu wenu wa wilaya ya Ubungo, ambaye imempendeza Mheshimiwa Rais niwe na nyinyi katika kipindi hiki ili kwa pamoja tuweze kufanya kazi za maendeleo, tusimamie ajenda ya ulinzi na usalama, tusimamie haki na ustawi wa wananchi na tuhakikishe tunashirikiana kuijenga nchi yetu. Na kwa hivyo nimepewa jukumu la kuwa msimamizi mkuu wa shughuli za serikali na mwakilishi wa rais katika eneo lenu. Ni imani yangu kwa kipindi ambacho nitakuwa hapa tutafanya kazi vizuri kwa ushirikiano, kwa ushauriano, lakini pia kuhakikisha kwamba tunalinda sheria, taratibu, kanuni, haki za kila mmoja wetu na kuweka misingi ya ustawi kwa watu wote. Ndugu zangu, ndugu wananchi, leo nimeanza ziara ya kikazi kwenye kata yenu tangu muda wa dhuhuri, ambapo nimeanza na jukumu la kukagua miradi ya maendeleo. Nashukuru kwamba kwa namna ambavyo ratiba ilipangwa nimepata nafasi ya kutembelea mitaa yote, na katika kila mtaa nimetembelea mradi mmoja. Kuna mtaa ambao nimetembelea barabara, kuna mtaa ambao nimetembelea zahanati, kuna mtaa ambao nimetembelea shule, kuna mtaa ambao nimetembelea kivuko, kuna mtaa ambao nimetembelea Mtombezi ule kwa mtaa gani? Mtaa wa Msigani. Kwa hiyo nimepita maeneo yenu yote. Kabla sijaja hapa nimepata nafasi ya kupita kwenye mitaa yenu yote. Na baada ya hapo nimepata fursa ya kukaa na viongozi pamoja na watumishi wanaofanya kazi katika kata yenu ya Msigani. Lengo likiwa ni kuzungumza, kujadiliana, kupanga, kushauriana, kuweka mipango ya pamoja namna gani tunawatumikia wananchi, kuboresha mipango tulionayo sasa, kuongeza nguvu na ufanisi katika jitihada tunazozifanya katika kuwatumikia wananchi, lakini kupeana mbinu zaidi za kuhakikisha kwamba tunawatumikieni vizuri na tunaacha alama katika maeneo yenu na kuwatumikieni muone fahari ya kutumikiwa na serikali hii. Nashukuru Mungu kwamba kikao chetu kimekwenda vizuri, na ni imani yangu kwamba baada ya kikao cha leo kuna mabadiliko mtayaona katika maeneo mbalimbali ya utumishi, maeneo mbalimbali ya usimamizi wa miradi na maeneo mbalimbali ya ufanisi wa shughuli zetu za kila siku. Ninyi watu wa Msigani mna bahati, mnao watu wazuri, mnaye diwani mzuri, mtendaji mzuri, watumishi wazuri, na tukumbuke tu kwamba hawa wote nao wasifu ni wanadamu. Yapo mazuri yao na yapo mapungufu yao. Mimi naomba macho yetu tuyakaze kwenye mazuri yao, mapungufu yao tumuombe Mungu awasaidie. Hapo vipi? Maana kuna watu wanakuja kwenye mkutano lengo lake anataka asikie tu unamlaumu mtendaji, unamlaumu diwani, ndio anaona raha. Au na watu wana raha tu, anataka asikie umemtukana mkuu wa shule, umemfokea, huyu ndio kiongozi bwana. Hapana, uongozi si kufoka tu. Uongozi pia ni kutafuta suluhisho na kuwajenga wale ambao tunadhani wana udhaifu. Sio lazima tutangaze udhaifu wa mtu tu, tuna uwezo wa kumjenga tukamuimarisha bila kutangaza udhaifu wake, na akawa mtu bora na akatusaidia kwenye kazi ya serikali. Kwa hiyo nimefanya kazi hiyo pamoja na viongozi wenzangu na watumishi wenzangu hawa, tumemaliza kule ndani. Sasa nimekuja kwenu wananchi, nyie ndio wenye Msigani. Nimeona miradi yenu, nimezungumza na viongozi na watumishi wenu, sasa nimekuja kuzungumza na nyinyi wenyewe.
Katika mkutano huu mtakuwa na haki na fursa ya kuuliza maswali, kutoa ushauri, kutaka ufafanuzi, kutaka maelezo, ama kama kuna huduma ambayo mlikosa mnaihitaji, au kuna jambo mlikuwa mlielewi ndani ya serikali, au kuna mambo ambayo mnahitaji ufafanuzi kwa jambo lolote lile, ni mkutano wenu wananchi kuzungumza na serikali yenu kupitia kwa mkuu wa wilaya, kueleza, kushauri, kuuliza maswali na mambo mengine yote, ili baada ya mkutano wa leo uondoke ukiwa na uelewa ama majibu ama ufafanuzi wa mambo yote ambayo yanahusu serikali na wananchi katika kata yenu ya Msigani. Ni imani yangu mtautumia mkutano huu vizuri kabisa ili kuongeza uelewa, ili muweze kushiriki vizuri katika shughuli za maendeleo, lakini pia kujua haki zenu na kujua wajibu wenu kama raia, ili zoezi liweze kwenda vizuri.